Ngoso, inasemekana kwamba heti kwa kuwa Fadlu kaondoka na yeye ndo alipendekeza usajili wa Rushine De Reuck pamoja na Neo Maema kwamba ni lazima eti atawachukua watu wake.
Kwanza watu hata wastahili kuwa na wasiwasi. Dirisha la usajili limefungwa sasa kwa ligi yetu sisi, ukanda wetu sisi na Afrika pia, hata sehemu kibao pia madirisha yamefungwa. Hicho ni kitu cha kwanza, lakini pia kocha anaweza kumuhitaji mchezaji, lakini yeye kumhitaji mchezaji hawi mali, hawezi kuwa mali ya kocha, anakuwa ni mali ya klabu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunapozungumza, hawa ni wachezaji ambao wana mikataba ya kutumikia klabu ya Simba.
Okay.
Neo Maema na mkataba wa mkopo kutoka Mamelodi Sundowns, lakini De Reuck yeye ana mkataba moja kwa moja kutumikia klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa mantikio, ili waweze kuondoka inabidi Mamelodi Sundowns waje kuvunja mkataba wa Neo Maema wa mkopo, lakini pia klabu nyingine ije ivunje mkataba, na sio hawatakuja na mikono mitupu.
Wa Rushine De Reuck.
Sasa lazima wazungumze, Simba ipate chake.
Kwa maana ni biashara sasa.
Yeah, sasa hapo inakuwa ni biashara. Lakini kwa namna ambavyo De Reuck ana perform, hauoni sababu ya Simba kuwa na tamaa kusema kwamba itamuuza, itamuhitaji tu kwa sababu ana perform vizuri, ni beki mzuri. So sioni hata kama anaenda Morocco atamweka bench. Sioni kama, kwa sababu ameperform kwamba ameonyesha kwamba he can perform better.
Kwa maana hiyo mashabiki wa Simba watulize nafsi.
Tena hata wasiwe na wasiwasi. Hakuna makubaliano kati ya kocha na mchezaji. Zama hizo, enzi za Sir Alex Ferguson, ndipo kulikuwa kuna watu wanaitwa managers, sio kocha, walikuwa kuna watu wanaitwa managers. Managers walikuwa wanafanya zaidi ya kocha, na walikuwa pia wanafanya maamuzi yote ya klabu. Sasa hivi hakuna mtu anafanya maamuzi yote ya klabu. Hata huko Ulaya kwenyewe wameshahama, ni watu wachache sana ambao wanapewa mamlaka ya kufanya maamuzi yote ya klabu. Kwa hiyo ukiangalia kwa ukubwa zaidi utaona kabisa kwamba dunia imehama, lakini pia mkataba siku zote ni baina ya mchezaji na timu, sio mchezaji na kocha.
Okay. Okay, sawa.